Jamani Koba, Koba, unasikiaje Koba? Eh, Koba, Koba. Eh, Koba, Koba, Koba. Upendo wa mama, upendo wa mama.
Hey, nakupenda sana mwanangu. Wewe mwenyewe unajua fika. Hakuna mwanangu mzuri kama Koba, mwanangu wa pekee. Nakupenda sana.
Utajua mwenyewe. Ubaki na mume wako, ubaki na watoto wako.
Koba wewe, Koba wewe. Koba, yatakukuta majaribu. Koba.
Utajua mwenyewe. Ubaki na mume wako, ubaki na watoto wako.
Koba wewe, Koba wewe. Koba, yatakukuta majaribu. Koba.
Wewe Koba.
Mtoto mzuri. Shemeji yenu.
Ngoja kaka, ngoja. Subiri, subiri. Tulia. Tulia ngoja. Subiri. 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 Haya, amka. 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 Yaani yeye huyu. Huyu yeye. Ngoja, subiri. Ita watu tusaidie.
Unajua nini? Umechoka?
Mwanangu, asubuhi yote umechoka. Inakuwaje ndugu yangu?
Kiuno.
Alafu sikiliza eti. Wewe mle boda vipi mwanangu? Kama vipi tumsubirie mtu hapa.
Kashachoka.
Kachoka mwanangu, mwili mkubwa, fanya mazoezi ndugu yangu.
Mazoezi ya nini bwana? Wewe unafanya mazoezi uko wapi?
Mazoezi ufanye ndugu yangu, angalia.
Unafanya mazoezi uko wapi?
Mafuta tupu ndugu yangu.
Ah, Nazingua.
Maisha gani sasa asubuhi yote hii unachoka ndugu yangu?
Nazingua wenyewe.
Ah.
Oa.
Wewe kaa ndugu yangu, huyu hawezi.
Ita watu tusaidie. Ngoja. Koba ngoja.
Wewe unamjua?
Huyu hawezi tena kutembea ndugu yangu.
Ukashatufelisha.
Adija si unamjua Adija?
Unaona sasa? Anaita stori za mademu asubuhi, tutapata hela kwetu tunakokwenda ndugu yangu. Hatuwezi tukapata hela ndugu yangu asubuhi mademu. Bwana tuangalie mchongo tunaenda kufanya huko kazini.
Nani? Wewe nani? Wewe nani? Niache! Eh, niache.
Blaza, tunapiga hela tunashangaa na ndinga.
Ngoja kwa. Ngoja kwa. Acha.
Nyie vijana.
Bado wadogo, asubuhi yote hii mmekaa chini. Kubwa.
Mama.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Umekaa hapa saa hizi, umemaliza kazi kweli?
Ndio kwa boda boda hapo.
Boda boda ya nini?
Ndio twende tukamalize kazi, niko na vijana na vijana.
Mwanangu, mbona unanifelisha? Hivi kwa mpango huu tutafika kweli baba? Ina maana kwenda hapo unashindwa mpaka mpande boda boda. Maisha mazuri eh? Haya. Endelea, ila nataka nikija nikute kitu ambacho kinaeleweka. Unanielewa?
Ese mama, wewe usio na wasiwasi, kazi yako itaisha. Wewe uniamini hadi umenipa kazi bi mkubwa. Niamini mimi mama, mimi ndio umenipa zamana ya kukufanyia kazi yako. Na kuhakikishia kazi yako mimi nitaikamilisha. Hamna shida yoyote. Wewe usio na wasiwasi. Hatuaminiani tena bi mkubwa kweli?
Sawa, lakini nadhani unanifahamu. Sinaga mchezo kwenye kazi zangu. Haya, nikutakia asubuhi njema. Halo. Habari? Salama za kwako? Habari za majukumu? Sasa ndugu yangu. Ule mgodi namba 2 F2 ule. Kwa kweli ule umetuletea faida kubwa sana. Umeona eh?
Na mimi naweza sufuria.
Nimefurahi sana, yani sana. Ni kweli jambo la kumshukuru Mungu. Sasa yule kijana anapambana sana kufanya kazi. Sana. Na wewe umemuona eh? Sasa ili tusimkose inabidi tumpandishe cheo haraka sana. Umaskini bye bye kipenzi. Okay. Haya, hamna shida. Sawa, tuko pamoja. Haya, nikutakie siku njema. Haya, poa.
Unaacha simu.
Hata lile nitendalo siyo kwamba nimependa kutenda, ama nimeamini shetani siyo mtu, siyo mtu. Anapenda kukaa apendapo.
Madam.
Karibuni vijana.
Asante madam.
Karibu. Salama za kwako.
Shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante madam.
Karibuni mkae.
Shikamoo madam.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Habari za jioni.
Kama unapata pata kidogo madam.
Si unaona hali ya hewa.
Kweli.
Karibu sana.
Asante sana madam.
Niambie baba.
Asante sana.
Niambie habari za kazi.
Sisi salama kabisa madam.
Kazi zimeenda vizuri?
Sasa kazi zinaenda vizuri kabisa.
Kijana wangu.
Ndio.
Leo umenifurahisha sana. Sana, yani katika siku zote, yani leo umenifurahisha sana. Soda hiyo kwanza. Nyie dada analetea.
Asante.
Aisee, asante sana madam, asante sana. Kazi zinaenda vizuri. Yaani hamna shida yoyote. Hamna shida yoyote kabisa. Mimi labda nikuhakikishie kitu kimoja. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kazi imempata mwenye kazi yake. Kwa hiyo ondoa shaka. Madam, usishangae kidogo tumekuja timu, hawa ni familia, shikaji zangu kabisa, yani marafiki zangu wa damu. Tumetoka nao kijiji hiki.
Kwa hiyo usishangae, usiwe na hofu labda kusema kwamba ni uvamizi umekuvamia. Sio unajua tena maisha madamu haya. Lazima uwe na combination nzuri na watu.
Uko vizuri sana. Mara hii ushapata marafiki mwanangu?
Nimetoka nao sehemu moja, tumeshangaa tumekutana hapa mjini. Si unajua mjini kuna mambo mengi sana.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Mjisikie mko nyumbani.
Asante sana mama. Asante sana madam, tunashukuru tumekaribia.
Halo shangazi.
Halo.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama tu kidogo shangazi.
Kwa nini kidogo mwanangu?
Kaka Koba tumemwona, lakini tumemkuta kwenye hali mbaya sana.
Koba ameonekana?
Ndiyo.
Hali mbaya kivipi?
Amechanganyikiwa. Yaani amechanganyikiwa, yupo kwenye hali mbaya sana.
Amechanganyikiwa?
Ndiyo. Amechanganyikiwa shangazi.
Sasa mmechukua uamuzi gani?
Niliomba watu wakanisaidia, tukamkamata nikampeleka nyumbani. Yaani hali alionayo hadi tumemfungia kwenye chumba chake. Shangazi, kwa hiyo kesho tunafanya utaratibu wa kumpeleka kwa Apostle. Apostle Joshua yule alinisaidia mimi nikafunguliwa. Yeah. Yeah, kwa hiyo kesho asubuhi tu tutaelekea kule. Hello? Auntie? Hello? Hello? Simu imekata.
Ash, hui! Nini tena hiki Mungu wangu?
Madam. Bosi. Una nini tena?
Nendeni.
Eh?
Tutaongea kesho wanangu. Nendeni tutaongea kesho.
Twendeni bwana. Ah, kwa hiyo madam, pole madam.
Haya, asante. Tutaongea kesho.
Shetani sio mtu.
Makasi mwenyewe ipatikane tena. Haya ni matatizo. Ah. Shangazi nayo patikani.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.